Man haba habibi Muhammad salla ala alayhi. Na aqiba ya husniya, husnul aqiba, ndilo jambo muhimu sana, i'tibari mwisho mwema katika umri, tiwali wa umrika, ile khatima, husnul khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bijahi Muhammadi ya Allah, wa bijahi habibina ya Allah, wa bijahi rasulina ya Allah. Allahul musta'an. Nam, leo tunasoma husnul aqiba ndani ya qasasun nabiyin. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, lam yashghal Yusufa hadha almulku, ufalme haukupata kumshughulisha kwa chochote. Ufalme si wa kawaida, aladhimu, mkubwa sana, an kwa maana ni bu'di tajwizi anillahi walam yughayiruhu, umweke mbali kuhusiana na miamala, maambatano ya usuhuba na ukaribu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yughayiruhu, wala ule ufalme haukumbadilisha. Tofauti nasi leo, unawezekana ukawa ndugu yangu msalihina mzuri sana vipindi vyote, lakini Mwenyezi Mungu akakupa katika hazina zake, matokeo yake ukashughulishwa na biashara, mambo yako hayo, ikafika pahala mpaka wakati wa kuswali tena hukumbuki na kuacha swala. Lakini tangia hapo ulikuwa ni musallina, mtu khamsu salawa, wangapi tumewaona? Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakunyima kukufungulia khazaini zake kwa sababu anakujua nikishakupa wewe utapotea. Wewe ishi na umaskini wako au maisha ya kawaida kama ambavyo wanaishi watu wengine. Ya Rabbi tajirni, nitajirishe, nitajirishe. Wangapi wamelia katika hilo, mwisho wa siku nikawapa, lakini baadaye wakaniacha mbali kabisa, ikawa tena ibada haiwashughulishi wao, wanashughulika na mabiashara na makontena na mambo ya usafirishwaji, mara hichi na hichi, hawalali watu wanashughulika na masala mbalimbali. Ufalme ni mtihani na ni neema kwa wakati, inategemea yule mwenye huo ufalme ni mtu mwenye uelewa au kujielewa kinamna gani. Tuchukue mfano huu wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kuwa ni mfalme, sikuambiwe kuwa balozi tu au mwenyekiti ama mbunge. Subhanallah, ni viveo vya kidunia hivi, mtu kuwa askari, mtu kuwa na hadhi. Hawafanyi ibada na ni Waislamu hawa. Nini Mwenyezi Mungu amewapa katika khazaini zake, basi wanajishughulisha na mambo ya dunia tu hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wetu mwema. Wa kana Yusufu yadhkuru Allah wa ya'buduhu wa yakhafuhu, Nabii Yusuf akimtaja Mwenyezi Mungu. Angalia dhikri hizo. Ukishakuwa na uwezo, kuna wakati kukaa chini ukakumbuka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, haiji wewe unawaza tu, bwana wewe umefika wapi? Lete mzigo hapa. Biashara leo imekwendaje? Magari mangapi umepakia? Mashambani huko umewalipa nini, vibarua, sijui kitu gani? Nyakati zote we ni dunia tu. Sasa uwe kwenye mambo yote, we ni dunia tu. Lini ukumbuke kwenda msikitini bwana? Ndio maana tunaambiwa tajiri kupita katika kuingia katika Firdaus ama pepo ya Mwenyezi Mungu jambo gumu, kama ingeliwezekana ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ilivyo ugumu wa ngamia na ukubwa wake apite kwenye Ndio tajiri, yani kuingia katika ufalme wa Allah, kwa maana peponi. Kwa haya haya ambayo tunayaona kwa wenzetu, wamo, si kuwa hawamo, wamo baadhi yao atajirun, wanaojitambua, wanaothamini neema ambazo Mungu anawapa, si chochote, watakufa wataziacha. Tunakuwa nao katika misikiti, lakini kuna wengine sasa akishapata kwanza anabadili na misikiti, aingie kwenye misikiti ya kawaida. Allahul musta'an. Yeye anaona kama akiingia kule ataombwa, naye ana shida na hela zako, labda hao wengine. Sasa dhikiri haikumwacha Nabii Yusuf alayhi salatu kuwa naye na ibada, wayabudu wa yakhafu, anamwogopa Mwenyezi Mungu na anamwabudu. Wakana Yusufu yahkum bihukmillah, Nabii Yusufu na ufalme wake akihukumu kwa mujibu wa hukumu ya Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo. Leo tunaona watu wanahukumu kutumia sheria zao wanazojitungia wao, wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kosa. Wayunafidhu awamir Allah, na anapitisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu yafanyike. Wakana Yusufu la yara almulka kathiran wala yauduhu shay'an kabira, yeye alikuwa haoni kwamba ufalme ni kitu kikubwa, labda ufalme ni mwingi. Au wala alikuwa Nabii Yusufu hahesabu kwamba ufalme ni kitu kikubwa mpaka unajinyanyua unajiona wewe ndio kila kitu. Bwana wewe ni nani? Wewe ni nani? Unawadharau leo watu, unawadharau watu sio wajua, na kumbe hao hao unaowadharau siku ukifa ndio watakao kukafi, ndio watakao kuosha. Watu maskini hao. Wakati wa matajiri wenzako wako pembeni pale wanatazama tu, wamepaki magari, wamekaa kule, wametulia. Nani anamuosha tajiri mwenzake? Nani? Hayupo. Basi atatafuta ustazi hivi, ndio sasa ageuke kama vile unavyoona kitambaa cha mafua. Wakati ule sasa kuna mafua, kwa maana kuna mtu anatakiwa aoshwe, ndio ustazi. Sasa tunaomba bwana, sasa hiyo ndio utafutwa ustazi. Wakati wa matajiri wenzako wale ulikuwa unatembea nao, unafanya nini nao, wako mbali kabisa, pengine hata kwenye mazishi watasimama mbali kuogopa lile vumbi. Faya laita ashiri, ndio maisha tunayoyaishi leo hii, na ni jambo linajulikana. Wewe unafikiri wanaowazikaga ni watu gani bwana? Au wao unawadharau leo ukaona si watu, bali watu ni hao unaokaa nao katika meza, mkaagiza mkala, mkaacha chakula kikamwagwa kule, hao ndio unaona watu. Lakini wakati wa maziko hao ambao unaowadharau ndio wanaochukua chepe wanakuzika. Tajiri wewe. Nabii Yusufu la yuhibbu ayamuta mauta malakin, alikuwa hapendi kabisa afe kifo cha ufalme. Wayuhsharu ma'al muluki, afufuliwe na wafalme, kwa sababu wanajua tabu kama hiyo ni ngumu. Watu wote wataingia, lakini matajiri wanabaki. Wao wote wanaingizwa wakahesabika matajiri, wao wanaambiwa tulieni pembeni kwanza, hesabu zenu nzito, acha tu wapate hesabu hao wepesi wepesi hao, wao wanachelewa. Kitendo cha wewe kucheleweshwa hiyo pia ni adhabu. Bal kana yuhibbu an yamuta mauta abdin wa yuhsharu ma'a salihin, apenda afe kifo cha mtu wa kawaida kisha afufuliwe pamoja na watu wema. Wakana duau Yusuf, Nabii Yusuf katika dua zake akiomba, Rabbi, Mwenyezi Mungu, kad ataitani min almulki, ushanipa ufalme ya Rabbi, wa allamtani min ta'wili, umenifundisha mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui katika hadithi mbalimbali. Fatira, wewe ndio muumba wa samawati wal ardi, anta wali, wewe ndio mtawala wangu, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na keshoni akhira. Tawafani muslima ya Rabbi, ni huwe nikiwa ni Muislamu, walhikni bisalihin, kisha uniunge au nifufue na watu wema. Watawafahu Allahu musliman, matokeo yake kwa baraka ya dua Mwenyezi Mungu alijibu dua akamfisha akiwa ni Muislamu.
Wa alhaqahu biabaihi Ibrahim, kisha akamuunga na baba zake Nabii Ibrahim na Ishaq wa Yaquba sallallahu alayhim, rehma na amani ziwe juu yao, ala nabiyina wasallam, na juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri biaunillah kitabu kimeisha. Basi sahibu hichi kitabu Abul Hasan Alal Jisni An-Nadawi tampigia Ikhlas 11 basi kwa kazi kubwa aliyoifanya hii iwe kama ndio sadaka ya maarifa mengi ambayo tumeyapata katika kitabu hicho. Alkamalu lillah.